Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, kwa moyo mkunjufu kabisa, ikiwa leo ni siku njema, siku nzuri kwangu na kwako pia, nikualike katika studio zetu hizi za Mtoro TV katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kama ilivyo ada na utaratibu hapa, kualika wageni wa namna tofauti tofauti, wake kwa waume, mashehe, mashehati, hajati, alhaji, kuja hapa kuzungumza kile ambacho wao wanacho katika mioyo yao. Leo studioni niko na Munshid Said Huraira, tukielekea tamasha la Kapu la Zawadi siku chache kabla ya kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Labda niseme Huraira, karibu sana studio za Mtoro.
Shukran sana, shukran sana.
Limezungumzwa tamasha hili la Kapu la Zawadi. Labda mtazamaji kwanza nataka kujua kwa nini umeandaa tamasha hili na kulipa jina Kapu la Zawadi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kapu la zawadi kimaana ni kapu, lakini tumelipa neno jina hili kapu la zawadi kwa maana kwamba hii ni project ambayo ina baadhi ya mambo ndani yake, ambapo ndani yake kuna EP ya kasida ambayo kuna waimbaji tofauti tofauti ndani yake na kasida tofauti tofauti, lakini pia ndani yake kuna hafla ya kasida ambayo pia huwa tunafanya pamoja na kualika watoto yatima pamoja na familia zisizojiweza, lakini pia this time tumeongeza fungu moja la walimu wa madrasa, kwa maana kwamba huwa tunajaribu kukusanya nguvu za watu ambao sisi tumekuwa tuna muamala nao, kuwajaribu kuwashajihisha ili kuweza kutoa vitu ambavyo tutawapelekea watu hawa ambao ni watoto wa yatima, familia zisizojiweza, lakini pia hawa walimu wa madrasa, kwa maana kwamba tunakusanya nafaka, tunakusanya nguo, tunakusanya vyombo, tunakusanya fedha kwa ajili ya kuwapatia furaha watoto hawa kuelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana kwamba tunafahamu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani zile siku za mwanzo zile huwa zinakuwa zina changamoto hasa kwenye hizi sekta ambazo nimezitaja hapa, watoto yatima, familia zisizojiweza, lakini walimu wa madrasa.
Naam. Sawa. Kapu la Zawadi. Naam. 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 Sawa. Yatima, watoto yatima zinakuwa ngumu kidogo. Labda ukiwa kama Huraira Classic ambapo unakuwa umeandaa hili, taratibu gani ambazo labda unazichukua ama unazifanya ili uweze kuwapata hawa watoto yatima?
Mwaka jana tulijaribu kuchukua kituo kimoja cha watoto yatima ambacho tulipokea pale watoto 54 ambao tulikuwa nao pale, tulifanya hafla yetu pale Lamada, na siku ile tuliweka chakula cha mchana ambacho kulikuwa na vyakula, lakini vinywaji, kulikuwa na kasida, lakini pia watoto kuwapa burudani, walivalishwa vizuri.
Naam. Tayib. Naam.
Kwa hiyo this time tukaona kuja kula ni sawa, lakini pia ni lazima wapate kitu ambacho watarudi nacho nyumbani cha kuwafanya wao kwenye zile siku walau 10, 15 zikawapa kitu kutoka kwetu. Lakini pia tunakumbuka kwamba tuko kwenye mwezi mtukufu wa Shaaban ambao tunahitaji kufanya mambo ya kheri, lakini pia tunakwenda kwenye Ramadhan tunahitaji kufanya mambo ya kheri kupitia hili kapu letu la zawadi, watu waweze kutoa, waweze kufanya vitu, na ndio maana tukaita kwamba tunafanya hili kwa ajili ya Mungu tu.
Naam. Naam. Na mwaka jana watoto 54 kama ulivyosema, labda mwaka huu idadi ya watoto kama hiyo, chini yake ama zaidi?
Ndio. Sasa itategemea kulingana na nguvu yetu ambayo tunaikusanya, na ndio maana tumeanza kukusanya mapema.
Naam.
Tumeanza kukusanya nguo, hivi vitu, nafaka, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavikusanya ikiwa pamoja na vyombo. Kwa maana hiyo tunakusanya, ikishakaribia hafla tuone tumepata nini kilichokuwa mkononi mwetu, maana hatuwezi kukisemea kilichokuwa nje. Kilichokuwa kwenye mkono wetu tuone watoto wangapi tunawaita na kuwapa hivi vitu.
Taratibu labda za kuwapata hawa wadhamini ambao mnashirikiana nao kama Huraira Classic zinakuwaje? Labda nikimaanisha inawezekana ndani ya tamasha akajitokeza mwingine kwamba na mimi naomba nitoe sadaka yangu kwa watoto labda 4 5. Hii labda mnatumia taratibu gani kuweza Kwa mnasaba na wale wadhamini?
Kwanza kuna watu wetu ambao tuko nao karibu ambao tumejaribu kuwafikishia hili, ikiwa tunaamini kwamba ni watu ambao wanaweza wakatusupport, wafanya biashara, wale watu ambao wana uwezo kutusapoti jambo hili, ikiwa ni nguvu zao wao. Sisi kwetu imekuwa ni kama kioo tu kwa watu yani kuwasemea hao watoto yatima na walimu wa madrasa kwao, kuchukua vitu kutoka kwao na kuwafikishia wao. Lakini pia inawezekana mtu akaguswa, jamani, na siku ya hafla mimi nataka nitoe au niwalishe hawa watu kila siku ya Ramadhan, inawezekana pia. Lakini pia bado tunahitaji nguvu zaidi, na ndio maana tumekuja hapa Mtoro na TV kwa ajili ya kuwafikishia ili jambo kwenye jamii na watu waweze kuelewa.
Na tunategemea kwamba Mungu akijalia tarehe 11 itakuwa takriban siku 2 au 3 kabla ya kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunakuwa tuko mwisho wa mwezi huu mtukufu wa Shaabani. Kwa mtu ambaye labda anayo familia ama anao watoto yatima nyumbani kwake, taratibu gani ambazo labda anataka ajiandikishe kwako?
Taratibu ziko, anaweza akatutafuta kupitia nambari zetu za simu.
Naam.
Lakini pia tutafanya mawasiliano naye na kujua ana watoto wangapi, lakini pia kama ni watoto yatima au ni familia isiyojiweza, tutatazama kile ambacho tumekipata ili kuweza kumsaidia na yeye katika masiku haya ya mbeleni.
Malengo yenu ni mazuri mkiwa kama Huraira Classic, na lengo kuwasaidia hawa watoto yatima na watoto ambao wako kwenye mazingira magumu, kwamba kila kitu kinakwenda kwa support ama nguvu ya mtu. Mtu labda anataka kuja sasa kuja kuangalia tamasha lenyewe, Kapu la Zawadi, jinsi ambavyo linakwenda, kunakuwa na taratibu gani? Kuna kadi maalum, kuna kiingilio ama kuna kuaje hapa,
Kwenye Kapu la Zawadi
ili kuondoa ile siku ya tarehe 11 kwamba nafasi zimejaa?
ndio. Kwanza mwaka jana kama wale wenye kumbukumbu waliokuja, tulilifanya tamasha hili au hafla hii ilikuwa ni free kabisa. Yaani watu walikuja wakala, wakanywa, wakafurahi pamoja na watoto.
Naam. Naam. Naam.
Lakini this time tumeweka hizi bei za ticket ili mradi pia yale makusanyo ambayo tutayakusanya yaweze kwenda kusaidia kwenye sekta hizi ambazo sisi tumeziorodhesha hapa, kwa sababu pia kuna maandalizi na sisi tunafanya haya, hatuna wadhamini permanent kwamba hawa wanasimamia ukumbi mtafanya au
Naam. Kusaidia. Ukumbi huu mtafanya bure, usafiri wa kutoka sehemu fulani utakuwa bure.
yes, kwa maana tunahitaji vile vile zile kadi ndio tuzungushie kupitia hii maandalizi ya hafla. Kwa hiyo tumeweka kadi zetu ambazo kuna shilingi 10,000, kuna shilingi 30,000 ambayo ni VIP, lakini pia tuna kadi ambazo tumezitoa kama kwa wale ambao watahitaji kutusupport kama sponsors.
Naam.
Tuna kadi ya meza ambayo ni shilingi 300,000 kwa watu 10, kwa maana zile kadi za VIPs 30,000 kwa watu 10 na kwa shilingi 300,000 ambayo wao watakuwa ni meza special kama watu ambao wanatusupport, one of the sponsors wa event yetu.
Naam. Mtazamaji wa Mtoro TV, kuelekea tamasha la Kapu la Zawadi likaandaliwa na Huraira Classic, leo niko naye hapa mkurugenzi wa Huraira Classic akizungumzia mambo kadha wa kadha. Mwaka jana ilikuwa ni free of charge, lakini kulingana na gharama na mwaka huu kukaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna kadi maalum ama meza maalum, meza watu 10 ikiwa kwa gharama ya shilingi 300,000. Huyu anadhamini meza moja.
Meza moja.
Kutakuwa kuna nini pale kwenye ile meza?
Kwenye meza pale kwanza kutakuwa tunataraji kuandaa dina ya siku hii, lakini pia kutakuwa na bites, kutakuwa na vinywaji lakini pia katika ile meza, yes, VIP, yes, kwa maana kwamba anapokuja pia anapata uhakika wa sehemu yake ya mbele, lakini pia anakaa sehemu ambayo imetulia na round table kama na familia yake.
Naam. Katika ile meza special VIP hiyo tunaita VVIP. Hapa Huraira unanchachua kidogo. Kwa hiyo hawa VIP watakuwa ni meza zile za mbele.
Meza za mbele.
Sio VIP kwamba anaenda kukaa kule nyuma kule kwetu sisi.
Hapana, hapana. VIPs hizi zinakuwa ni meza za mbele ambazo kwa watu 10 hawa inategemea familia labda imehitaji kuchukua meza moja
Naam. Kwa hiyo hata wakikaa watu wawili tu, mtu na mkewe na mtoto.
yes, wao. Lakini pia inawezekana labda kampuni imetoa watu wao 10 na meza yao, labda pia marafiki wameamua kujikusanya wakaja kukusanyika pale, pia ni sawa, lakini round table ya watu 10.
Naam. Na hawa wengine sasa kuna hizi kadi maalum.
Je, atakuja kuipata siku ya tarehe 11 ama anaweza akafanya mawasiliano mapema?
Anafanya mawasiliano mapema. Mara nyingi hafla zetu zimekuwa sio za mlangoni, kwa sababu tunahitaji hizi viingilio kuendeshea hafla, lakini pia kuepuka mkaraganyiko ambao tulishawahi kukutana nao nyuma.
Naam.
Maana ukishakuja pale pale kwanza hujui unatakiwa uaccommodate watu wangapi kwenye hafla. Hiyo inaleta changamoto. Mtu anaweza akaja pale akataka VIP, VIP hakuna, akataka VIP akaenda kukaa sehemu ya kawaida. Kwa hiyo
Akaona labda hajatendewa haki.
kadi hizi zinapatikana kutokea sasa mapema mpaka kuelekea siku ya hafla.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kapu la zawadi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaabani, siku chache kabla ya kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani, likaandaliwa na Huraira Classic. Labda tu kwa faida tu ya mtazamaji, umesema hapa kutakuwa kuna munshidi wengi ambao watakuwepo, munshidati, lakini pia kutakuwa na wanakaswaida ambao watatumbuiza. Mtazamaji labda atakujua upande wa mgeni rasmi.
Mara nyingi tumekuwa tukiwaalika baadhi ya watu, na hasa kwa sehemu ya mgeni rasmi huwa tuna confirm bado kama siku mbili.
Naam.
Kwa hiyo wageni tumewaalika na mlezi wetu Sheikh wetu Sheikh Alhad Musa ambaye yeye ndiye mlezi wa jambo letu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo yeye anajua ni mtu gani hapa sahihi wa kuweza kuwa mgeni rasmi. Lakini hafla zetu tumekuwa tukiwaalika baadhi ya watu maarufu, wasanii, lakini pia na wafanyabiashara.
Mtazamaji wa Mtoro TV, huyu ni Saidi Huraira kutokea Huraira Classic ambaye ni mwandaji wa tamasha hili kubwa kabisa, Kapu la Zawadi, kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na lengo ni kuwafariji watoto yatima, watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Huraira, kwa kumalizia, unafanikiwa sana matamasha yako ndani ya mwezi huu wa Shaabani, lakini pia tunaona unafanya matamasha mengine inapofika labda siku ya Idi, iwe Idul Fitri ama Idul Hajj, unafanikiwa sana. Nini siri ya kufanikiwa?
Na kwanza tunafanya kwa kutaraji radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kama ni kazi, yani tunafanya hiki kitu kutoka kwenye moyo, yani kwa maana kwamba akili zetu zinatazama mbele zaidi kuliko kutazama hapa, kwa maana kwamba tukifanya hafla hii ya Kapu la Zawadi, basi ujue kuna hafla mbele kama 5 6 ambazo tushaziplani kuzifanya, na itakuwa hapa, itakuwa pale.
Naam.
Kwa hiyo tunafanya kwanza tukitaraji radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwatoa watu kwenye haramu kuwaleta kwenye halali, na ndio maudhui kubwa ya hafla yetu ya Baitul Halal. Kwa hiyo hiyo ndio siri kubwa, mengine yote Allah anatia kheri na kubul ambayo anakwenda inshallah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, nataka nimalize kipindi, lakini je, ni kweli niko na Saidi Huraira kutoka Huraira Classic? Watazamaji wanataka kumfahamu, lakini pia endapo utasikia tu nashidi yoyote kutoka kwake. Siku ni tarehe 11. Eneo, endelea kufuatilia Masjid Mtoro. Subscribe Masjid Mtoro, na pia endelea kufuatilia mitandao ya kijamii, utajua eneo ni wapi na tamasha hili litaanza muda gani. Usiwe mbali sana na mitandao ya kijamii, tutakujuza hatua kwa hatua. Ama piga simu kwa namba hii ambayo iko hapa chini ya Huraira Classic, atakujuza kwa yakini kabisa. Watu wanataka mjue Huraira.
Usilie ewe mwanadamu, usihadaike, ni Mungu anakupima. Usilie ewe mwanadamu, usihadaike, ni Mungu anakupima. Ni yeye alokupa dhiki mitihani, ni yeye mwenye kuondoa mitihani. Usisikitike, anakujaribu Rahmani. Usibabaike, huenda kheri nyingi ziko njiani. Baada al-usri yusra, baada al-usri yusra, baada ya dhiki faraja. E mwanadamu, kwa nini yeye subhana e Allah, kwa nini yeye subhana e Allah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, huyo ni Saidi Huraira almaarufu kutokea kule Huraira Classic, mwandaaji wa tamasha kubwa kabisa Kapu la Zawadi. Itakuwa ni ndani ya jiji la Dar es Salaam. Eneo, endelea kufuatilia Masjid Mtoro. Saidi, nikwambie hongera sana na karibu sana Mtoro TV.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Niseme tu ni kushukuru kuweza kuungana nasi Mtoro TV. Endelea kusubscribe Masjid Mtoro, utaweza kuyapata haya machache nimekuandalia siku hii ya leo. Huraira, nini wakitegemea tarehe 11?
11 kwanza wategemee mambo mazuri. Tutakuwa na watoto, tutakuwa pia tuna waimbaji wa kasida kutoka hapa hapa Dar es Salaam, tuna waimbaji wa kasida kutoka Tanga, tuna waimbaji wa kasida kutoka Zanzibar, na surprise nyingi ambazo zitakuwepo tarehe 11, na waimbaji ambao hawajawahi kuwaona kwenye stage yoyote kutoka hapa Tanzania watakuwa na surprise pale tarehe 11 ya mwezi wa 4 2021 inshallah.
Na naendelea kukuchimba ingawa pia umesema waendelee tu kufuatilia. Tamasha nategemea kuanza asubuhi, mchana au jioni?
Jioni, matamasha yetu huwa tunafanya jioni baada ya magharibi ili kupisha vipindi vya swala, watu wakaswali.
Naam, naam.
Baada ya magharibi hafla pale zinaanza, kwa maana maisha ni ndefu, kwa hiyo huwa tunafanya kuanzia baada ya magharibi, yani saa 1 mpaka kwenye saa 5, 5:30 shughuli inakuwa imekwisha.
Watu wakirudi pale jambo limeisha.
Yes.
Basi nikushukuru mtazamaji wa Mtoro TV. Ni machache tu haya ambayo nimekuandalia kutokea studio zetu bora kabisa za Masjid Mtoro. Hata wewe nafasi hii unayo, lakini pia wasiliana na Huraira Classic kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Yawezekana ukawa unataka meza maalum VVIP kwa gharama ndogo kabisa shilingi 300,000 ikiwa na viti 10. Wajibu wako kukaa watu 10, wajibu wako kukaa wewe mumeo ama wewe na mkeo na watoto, ama taasisi kama taasisi mnaamua kukaa katika meza yenu, lakini pia huduma za kijamii mtazipata pale kutoka kwa waandaji Huraira Classic. Nyuma ya kamera alikuwepo Jafari Chings, msimamizi Abedi Ramadhani Mbonda. Kutokea hapa Mtoro TV, mimi ni Sheikh Mungia, wabillahi taufik.